Tumekutana leo kwa ajili ya kusaini makubaliano, hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya TRA na ZBS. ZBS ni taasisi ya viwango Zanzibar na sisi ni mamlaka ya mapato Tanzania. Sasa kwanza, TRA ina jukumu la kikatiba la kusimamia kodi za forodha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kodi za forodha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni zile za bara na za Zanzibar. Kwa hiyo tuna TRA inasimamia shughuli za forodha bara na pia inasimamia shughuli za forodha Zanzibar. Sasa leo tunachofanya ni kuingia makubaliano ya ushirikiano na ZBS kwa lengo la kurahisisha shughuli za biashara za forodha zinazotumia forodha Zanzibar. Sasa katika makubaliano haya tutashirikiana kubadilishana taarifa mbalimbali na tutabadilishana taarifa kwa kutumia mifumo. Mifumo ya ZBS itaunganishwa na mifumo yetu. Kabla ya kuruhusu mizigo itoke kwenye bandari za Zanzibar, kwanza lazima ikaguliwe na iwe imekidhi viwango. Sasa ili ikaguliwe lazima kuwe na taarifa mbalimbali. Kabla ya makubaliano haya na ya kuingia utaratibu wa kubadilishana taarifa kwenye mifumo, clearance ya mizigo ilikuwa inachukua muda mrefu, sababu lazima wathibitishe. Kwa hichi tunachokifanya na kikienda kutendeka kama tulivyokusudia, maana yake tunakwenda kupunguza muda wa kuclear mizigo ambayo inapitia bandari za Zanzibar. Sasa hii ni hatua kubwa ya kurahisisha biashara Zanzibar ambayo inaenda kupunguza vikwazo na urasimu uliokuwepo. Kwa nachukua fursa hii kukupongeza sana kwa hatua hii ambayo tumefikia. Lakini pia ni wahakikishie wafanyabiashara wanaotumia bandari za Zanzibar kwamba sasa TRA na ZBS zimekuwa karibu zaidi na itarahisisha zaidi ukaguzi wa mizigo na inayopita katika bandari za Zanzibar, na kabla ya TRA Zanzibar upande wa forodha kukamilisha taratibu zao, sasa zitakwenda kwa kasi zaidi.
Kuwa na mahusiano makubwa sana na TRA kwa upande wa Zanzibar. Makamishna wote wawili, ndugu yangu pale alituacha akahamia huku, lakini kamishna aliokuwepo sasa hivi amekuwa anatupa, yani nasema it's more than his obligation. Amekuwa anatusaidia sana na wamekuwa kama ni maaskari sasa hivi wa ZBS. Yani wanafika wakati wanasema bwana, kama hujakaguliwa ZBS, hauna kibali cha ZBS, hapo usije ukafanyiwa assessment yoyote. Kwa kweli limetupa faraja sana, na nitakuwa sina fadhila kama sitayasema haya mbele leo haya. Kwa hiyo makamishna wote wawili wamekuwa wakitupa mchango mkubwa sana katika kuiendeleza hii taasisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mapato ya hii taasisi yame almost double au mara tatu kwa sababu ya ushirikiano mkubwa na maaskari wa TRA ambayo wamekuwa wakisimamia hilo ambalo sisi kimsingi tumepewa kisheria. Kwa hiyo wamekuwa wakitupa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo MOU hii inakwenda kucement yale ambayo mahusiano ambayo tulishakuwa nayo almost 5-7 years back. Lakini kama unavyosema, tunakwenda sasa kuunganisha mifumo ili kuhakikisha sasa taarifa zetu zinaonana. Na kikubwa sisi kwa upande wa Zanzibar tunataka tusimhudumie mtu yoyote ambaye kwanza hajasajiliwa, hana TIN number. Hilo la kwanza. Kwa hiyo MOU hiyo pia inaenda kuhakikisha wale wote ambao wanaingiza mizigo kwa upande wa Zanzibar, awe mfanyabiashara, awe labda ni mjasiriamali, awe ana kiwanda, ambaye yote atapaswa kukaguliwa na ZBS, kwanza awe na TIN number, amesajiliwa na mamlaka ya mapato. Nini maana yake? Maana yake tutahakikisha kwanza huyu mtu ametambulika, lakini pia tutahakikisha huyu mtu pia anakwenda kulipa kodi za serikali. Kwa hiyo the gesture ya kusema bwana wewe hujasajiliwa, kwa hiyo hatuwezi kukagua mzigo wako, lazima urudi TRA kwanza tukahakikishe wewe kweli umesajiliwa. Kwa hiyo first instance ya kuingia kwenye mfumo ile interface yako, tutakutambua kwa kutumia TIN number yako. Maanake kama hauna TIN number, wewe mzigo wako utaishia pale bandarini. Kwa hiyo hili ni step kubwa sana katika kama unavyosema kurahisisha biashara, na linaenda kutatua changamoto kubwa sana. Sasa hivi mtu anaingia kwenye mfumo, anaweza kwenda kufanya zile online application, akalipia gharama zote za ZBS pamoja na za TRA hata kabla mzigo wake hujafika. Maana yake ukishafika, sisi tunakwenda kufanya vile visual verification pamoja na kuchukua sample na kuendelea. Nadhani hata kwa upande wa TRA nalo hilo pia ni applicable. Kwa hiyo hii imekuwa ni faraja kwetu kubwa sana, na ilikuwa ni changamoto kwetu kubwa sana kwa TRA kuomba mifumo yetu iliweze kuongea. Na nilikuwa namwongea meneja wangu wa IT, ananiambia pia ule mfumo wa Korea sasa hivi almost unakuwa completed. Manake sasa hivi tunaenda kuintegrate sasa hivi kila kitu kitakuwa online. Kwa wale zile biashara za chocho chocho tena hakuna.